Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth William Elizabeth James, ambalo huwa ninatumia sana. Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, anazidi kunionekania kila wakati. Kila ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mkono wa Bwana haujawahi kuniacha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja mahali hapa, nilikuwa na wagonjwa wawili, nilikuwa na wifi yangu na mtoto wa mdogo wangu. Ninamshukuru Mungu amepona. Niliahidi mahali hapa, lakini nikawa nimeondoka, nikaenda kijijini kwenda kuibua mazao. Shukrani nimeileta. Na ninamshukuru Mungu, nililima viazi. Nimemuona Mungu kwenye hivyo viazi, nimeuza, nimenunua mpunga, nimeanza kuuza na koboa, nauza kwa kilo. Ninamshukuru Mungu sana. Tena wiki juzi ambayo tulikuwa kuamkia Jumapili, tulikuwa tunaenda Kagongwa zoni yetu ya kwenda kulima. Usiku huo sikuweza kulala. Ilipofika saa 8 tulipigiwa simu nyumbani kule kijijini Tabora, ng'ombe zizi zima limeswagwa. Mwana wa Mungu, kulikuwa na kipindi kigumu sana. Nilijaribu kutafakari kwa mimi mwenyewe nilishindwa, lakini wazo moja lilikuja, ninaye Mungu. Hiyo sio mali yao, ni yangu, watairudisha. Ninashukuru Mungu, ng'ombe walianza kurudi, mmoja wanakimbia kwenda kufika saa 11 ng'ombe wote walirudi. Ninamshukuru Mungu sana, maana tulikuwa tumeshapita kipindi kama cha siku 3, baba alihubiri kuhusu dhiki nyepesi, akatumia kitabu cha Zaburi ya 20. Ninamshukuru Mungu, nilimuona kwa namna ya pekee. Mwana wa Mungu, nikikwambia ni kama natania, nina siku nyingi sina amani kwenye ndoa yangu. Yaani kuamini kwangu na kuhudhuria mahali hapa kilikuwa kimekuwa kigezo kwenye ndoa yangu. Nimepambana kwa mimi mwenyewe, lakini nilifikia hatua nikachoka kuombea ndoa. Nikawa ninamshukuru Mungu, nikawa ninatuma pesa kwenye rafiki wa Divine. Nimemuona Mungu sasa hivi ndoa yangu ina amani, ninazungumza vizuri na mume wangu kupitia madhabahu hii. Mungu akubariki baba.
Amina.
Dhiki nyepesi iliweza kuondoka.
Naishinda
Wao walitaja magari na farasi, mimi nilizidi kuita tu jina la Mungu wangu wa majeshi.
jina la Yesu. Amina.
Haleluya, ninawapenda sana.
Hiyo ndio imani naitaka hiyo. Amen. Na ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Latifa Mohamed. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nakumbuka ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 9, mimi ni mwalimu. Nilikuwa na kazi ambayo nilikuwa sijaikamilisha, nilipotoka kazini, niliamka saa 9 nikaanza kuifanya ile kazi. Ilipofika saa 11 nikawa nimekamilisha, nikaamua kujiandaa sasa kwenda kazini. Nilipoingia kuoga, nilipiga chafya wakati napiga mswaki. Ghafla nikaona damu nyingi sakafuni. Ilikuwa ni pua moja. Nikajaribu kujisafisha ikashindikana. Baadaye nikaziba pua zote kwa vitambaa. Damu ile ikaanza kutokea mdomoni. Basi nilijaribu kujihudumia, nikawa nimeshindwa. Nikaamua kwenda hospitali asubuhi. Nimeenda hospitali wakanihudumia. Nikauliza tatizo ni nini, wakasema mishipa ya kichwa sehemu za pua itakuwa imepasuka. Nilitibiwa nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani muda mfupi tu damu ikaanza kutoka. Nikaona hapa nifanyeje? Nilichokifanya hapo nikaamua kuanza kuomba mwenyewe pale nyumbani. Basi baada ya hapo nikaamua nisile kitu chochote, ilikuwa kwenye saa 7. Kwa sababu nilikuwa nikila mwili unachemka, damu zinatoka.
Na niko